Mungu sababu ya mtumishi wake Apostle Bishop Wachira aliyenikaribisha hapa. Si kawaida kuwa na watoto ambao wanakumbuka baba. Mara nyingi wazazi wanapata watoto, watoto wakishabarikiwa wanasahau wazazi wao. Lakini siku ya leo ninashukuru Mungu sababu ya huyu kijana wangu aliyenikumbuka na akatafuta namba yangu sana mpaka akaikamata, akanipigia, tukaongea. Nikamwambia nitakuja, maana wewe ni mtoto wangu na lazima nikanyage kwa madhabahu yako. Praise the name of the Lord. Na ninashukuru Mungu mchungaji kwa ile kazi ambayo unafanya hapa. Juzi kuna mtoto mwingine amenitafuta. Mimi nilimuona kakiwa katoto kandogo sana. Wakati nilienda kufungua makanisa Isiolo. At time, baba yake na watoto walikuwa washirika. Huyu mtoto hata alikuwa kadogo sana. And then nikaenda Murang'a nikazika baba yao. Na tukateswa sana pale, ni wakati wa Mungiki. Si mnakumbuka wakati wa Mungiki? Mungiki ulinitesa karibu watuue. But I thank God ni kwa sababu Mungu alinipatia neema kubwa na nguvu nyingi ambaye hata wao waliogopa. Praise the name of the Lord. Baada ya hayo mama tukaachana na watoto tukaachana na wakarudi kwao Murang'a. Juzi tu 2016, 2017 nikaona simu inanipigia, nikashukua. Kijana akaniambia, mimi naitwa fulani wa fulani. Mimi nilikuwa mtoto wa Sunday school kanisa lako Isiolo. Hata sikukumbuki vizuri, lakini kuna video mama yangu alibeba. Huwa tunakutazama ukifundisha kanisani, huwa tunakuona vile ulivyoendelea kuhubiria wazazi wetu, na hili jambo imenifanya nikutafute, maana ningetaka nikujue na ujue ya kwamba watoto uliyelea wamekuwa wakubwa na nimekuwa mchungaji. Hey, hallelujah. So akanikaribisha na nikaenda pale Murang'a mahali kunaitwa Kangema. Mimi nilishangaa vile nilishangaa na wewe. Nilikuta kanisa kubwa kuliko hii, over 600 members. Ilikuwa na balcony kule juu, wamejenga vizuri. Nilifika pale nikashangaa, nikaambia Mungu ni asante. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu huyu mtoto nilimlea Sunday school, akakuwa katika neno la Mungu. After some times tukaachana na akaenda. The same case applies to our brother here. Nilifungua kanisa kwao nyumbani many years back. Wazazi wake walikuwa naishi hapa Mombasa. And then wazazi wake wakaja wakanunua shamba pale na wakajenga. After that watoto wote wakaletwa nyumbani. Walipoletwa nyumbani, wazazi wakabaki hapa. So watoto wakaanguka mikononi mwangu. Mimi nilikaa kama baba mzazi na baba wa kiroho. Nililea sisters wake, hao unasikia akiwataja wakiwa secondary, waliletwa wakiwa secondary na hao walikuwa wadogo, nikawalea nikawatunza na neno mpaka wakasimama imara. Praise the name of the Lord. Dada yake mkubwa ni mchungaji hapa Mombasa, kwa ile soko kubwa sana inaitwa Kongowea. Amen. Hivi karibuni pia ninaenda pale niende nikaona ile kazi anafanya.
The name of the Lord. So nashukuru Mungu sababu ya huyu kijana wangu. Niko na vijana wengi sana, wasichana, wavulana ambao wamepitia mikononi mwangu na mahali popote wamekanyanga, haki Mungu amewainua. Amen. Na hiyo ni furaha yangu. Nina kijana mwingine pale Pangani, aliniita pale Nairobi akaniambia, mchungaji, mimi ninasikia nina huduma. Alikuwa kwa kanisa lingine, akaniita pale, nikaenda nikahubiri kwa kanisa kubwa. And then akaniambia, nataka unifungulie kanisa hapa Nairobi. Tukafungua kanisa pale Pangani, karibu na Pangani Girls. Today huyo kijana ameinuka, kanisa imekuwa kubwa. Mimi nikienda pale nainua mikono, nashukuru Mungu. Siku ya leo ninayo furaha kubwa sababu ya ile kazi ambaye ndugu yetu Ashira anafanya hapa. And I want to tell you ya kwamba ulianguka mikononi mizuri. Haukupotea, haukupotea. Ambia mwenzako haujapotea. This is a man I know. Not only him, even the parents. Let me say, hata wewe hujui. Baba yako alisimama na huduma yangu sana, hata wakati ulikuwa mdogo. Na lile kanisa ambalo tumejenga kule kwenu actually nilinunua plot ambayo imeshikana na plot yao. Tumejenga kanisa, hii ni kanisa, hii ni plot yao. Baba yake akanunua nami nikanunua. Akaniambia, mchungaji, sawa, tutajenga pamoja. Hallelujah. And that man alikufa akisimama na huduma yangu. And before he died, akaambia mama yake, huyu mchungaji umfanye kama mchungaji wa familia yetu. Wakati wowote watakuwa na mradi kanisani, uwashikilie. Even today, mama yake husimama na hiyo kanisa sana. Juzi walikuwa wanakorogea kanisa, alitoa pesa nyingi sana pale. Juzi nimesikia amepeleka pesa ya kuweka mlango ya chuma pale nyuma, mlango kubwa, ili wakati kuna conference, badala ya kuwa na kamlango kadogo kama hii, kimlango kubwa kinafunguliwa. Amen. Kwa hivyo haujapotea. Amen. So nashukuru Mungu sababu ya huduma hii, na ninaamini ya kwamba itapanuka. Kile nitakuuliza ni kwamba stand with this man. Simama na huyu mtumishi wa Mungu, maisha yako haitabaki bure. Na nilimwambia hivi, vile Mungu ameniinua, atamuinua pia. Nimezunguka ulimwengu huu, nimepanda mandege mpaka nimechoka. Nilimwambia vile nimeingia mandege na kwenda nchi zingine, pia utaenda. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nimezunguka Kenya hii kila kona. And I thank God ya kwamba Mungu amenisaidia, nimekanyanga hapa. Sikuwa najua kanisa lake liko hapa. Nimekuwa nikipitia hapa wakati mwingine nikitoka Tanzania, Dar es Salaam. But I thank God ya kwamba today I am here. I thought ako kule Kongowea pamoja na dada yake Wanjira. Later on nikakuja kurealize ako hapa. And I thank God that I'm here. Amen. So I want to share with you the word of God. Yesterday nikasikia kama nimemalizana na hiyo, lakini Roho Mtakatifu akanishawishi sana ya kwamba endelea na the same topic, maana ninataka watu wangu wafunguliwe, ninataka watu wangu wajue ukweli, maana Biblia inasema utajua ukweli naye ukweli itakufungua. You shall know Na utabarikiwa. Hallelujah. Now you shall know the truth, and the truth shall set you free. Roho Mtakatifu akaniongelesha ya kwamba endelea na the same topic ili watu wangu wafunguliwe. And that's why today I want to continue with the same message. Maybe sitarudia yote ya jana, lakini Mungu atanisaidia.
Sacrifice ni sadaka ambaye imepita sadaka ya kawaida ile ambayo sisi huitishwa na tunaleta kwa madhabahu, tunapeana ile tunaitishwa. Na sijaona ukiitisha sadaka leo. Oh, bado. Haleluya! Ile sadaka tunaitishwa tunalete, that is a love offering. Hiyo ni sadaka ya upendo, ya kujipendea. But sacrifice ni kile ambacho unapeana beyond your understanding. Sacrifice ni kupeana vitu ambaye imepita akili yako na nguvu yako. Praise the name of the Lord. Sacrifice, nilisema jana, ni kitu ambacho inauma, ni kitu ambaye ina uchungu, ni sadaka iliyo na uchungu, ni kupeana vitu ukiwa huna nyingi, lakini unaashiria, unasema washa niashirie. Praise the name of the Lord. Last Sunday kuna kanisa nilikuwa ninafungua, si kanisa letu, si kanisa la huduma yetu, lakini ni kanisa la rafiki yangu tuliyejuana miaka mingi, miaka kadhaa iliyopita, akihubiri kule kwa Maximum Miracle kwa Moiro. Nilimkuta pale, nilikuwa nimealikwa na Bishop Pius Moiro, kahubiri pale. And this pastor, kuna kijana moja, sijui kama unaweza mkumbuka, alikuwa anacheza kinanda kwa lile kanisa la nyumbani. Alikuwa anaitwa Kagesha. That man pia Mungu alimuinua akatoka kwa kinanda, akakuja Nairobi, akaingia kwa Moiro. Baada ya kukaa akatiliwa mafuta, akawa mchungaji. Akanipigia simu akaniambia, hey, mchungaji, sasa nimekuwa pastor, lazima ukuje hapa uhubiri. So nikaingia pale kwa Moiro, tukapatana hivi, tukawa marafiki. After that, one of the pastors akakuja mahali niko kufungua kanisa, hajui anything, hana anything. So nikamwambia nitakusaidia. Then one person akajitolea, akasema atamjengea kanisa. Kanisa ni sijui ni kama hii yenu tu, 55 by 30. Sabini church ikainuliwa na mawe, alafu na chuma, ikamaliziwa na mabati mazuri. Hilo kanisa ikajengwa na mtu mmoja. Tulifanya mahesabu ikakuja 1.5. 1.5. Hiyo kanisa imeisha, tukaifungua kirasmi last Sunday. Huyo pastor hakuwa na vyombo, hakuwa na anything. Nikafikiria, nikasema wacha nitoe sacrifice, vile nimemsaidia kujenga hili kanisa, nitoe sacrifice nimubariki na instruments. Hata nilikuwa ninahesabu jana nikasema, aya, kumbe nilipeana vyombo ya pesa nyingi. Nilikuta nimempatia vyombo ya 231,000. Nilihesabu jana usiku, nilifikiria na zile machini nilipeana za pesa ngapi? So nikaanza kufanya mahesabu. Praise the name of the Lord. So sacrifice ni kitu ambacho inakuuma, yaani unasikia uchungu ya kuashiria. Sio hivyo tu, si wa kanisa letu, lakini nikampatia hata technician wa kuoperate hizo machini ili wasishome na siku ya kwanza. Praise the name of the Lord. So sacrifice ni kitu ambacho unaashiria Mataifa matano ili na wao pia wapigane vita. Kuna mataifa ambayo inabakishwa katika maisha yetu, kila moja, ili wewe mwenyewe ujipiganie. Njia ni rahisi, vita si yako, vita ni ya Mungu. Haleluya! Lakini ili ukaweze kujifungua, ukaweze kushinda hii mataifa ambaye imeinuliwa ili kufinyilie, jifundishe juu ya nguvu ya dhabihu.
Amen.
Praise the name of the Lord. Nimesema ya kwamba Mungu hufanya kazi sana mahali kuna sacrifice. And then nikasema sacrifice is an act of faith. Nataka tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi, Psalms 50. Psalms 50. Psalms 50 and verse 5. Psalms 50 verse 5. The Bible says, "Gather to me my consecrated ones who made a covenant with me by sacrifice." Let me repeat again. Gather to me my consecrated ones who made a covenant with me by sacrifice. This is God speaking through his prophet Asaph. He told him, "Go and bring all my consecrated ones who made a covenant with me by sacrifice." Hallelujah. Mungu kuna wale ambaye anawaita. Sisi wote ni watoto wa Mungu, lakini kuna wale ambao waliamua kuwa watoto wa karibu sana na Mungu. Kuna watoto wanapenda sana kuitanishwa na wazazi wao. Kuna watoto ambaye wanapenda kupendwa na wazazi. Kwa hivyo wanafanya mbinu zote, wanatafuta wazazi.
Amen.
Hata wanatafuta ile nyama nono, wanatafuta kitu mzuri, wanapelekea mama, wanapelekea dadi, ili wawe karibu na watoto, karibu na wazazi. Na sisi wote ni watoto wa Mungu, lakini baraka hazitoshani. Ni kwa sababu kuna wale waliamua kuchukua hatua lingine, wakaenda wakatoa sacrifice ama dhabihu zao kwa Mungu. Mungu akafurahi. Ni kwa sababu wamejitoa muhanga. Nimesema sacrifice ni kitu inauma ndani. Leo hii nikiwaitisha sadaka, kila mtu atakimbia hapa na ka 50 yake ama 100. That is not a sacrifice. Sacrifice is not a sacrifice until usikie uchungu ukiashiria. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sacrifice is not a sacrifice mpaka upeane, mpaka usikie umepeana. Hallelujah.
Amen.
Amen. Hebu nitolee hii kiatu. Haya, sacrifice is not a sacrifice until my brother apeane kiatu na hana ingine, aende miguu nyumbani. Nimekupatia hiyo.
Amen.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Nipei kabagi. Ko sawa. Wa? Hii ni ya pesa ngapi? We? Hallelujah. We? Hii hata ukivaa, hata ukitembea naye kwa barabara hivi, watu watajua wewe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ulibeba hii na nini? Eh? Una bag? Mfuko hiyo. Hebu ifanye hivi. Hebu simama uifanye hivi. Hivi. Just imagine. Sadaka, dhabihu sio dhabihu until my sister apatiane bagi kwa dada. Anaweka tu vitu hapo. Hata akikuja kanisani anajisikia, praise the name of the Lord. Anasikia kweli. Naye anabeba Biblia yake na mikono. Unapiga makofi na umepeana. Na unashangilia. Praise the name of the Lord. So dhabihu sio dhabihu mpaka upeane ya mwisho ubaki huna. Yaani unatoa vitu watu wanafikiria umepagawa. Kuna pastor moja niliachia kanisa pale Isiolo Town. Immediately after 3 Sundays, mshirika moja alikuja na kifunguo asubuhi mapema. Pastor hata hakuwa amefika kanisani. Akakuja vijana wa vyombo alikuwa amefika. Akakuja kama ana sweat, akakuja na kifunguo ya gari. Akakuja gari akasimamisha pale nje. Akaambia kijana moja, hii kifunguo upatie pastor, na hii ni makaratasi ya hii gari yote, hii ni logbook. Mwambie hiyo gari nimempatia na mimi kuna mahali nimeenda kazi. Akamwachia gari. Pastor kukuja, si alikuja miguu, alienda nyumbani na gari. Bwana asifiwe sana. Naye aliyepeana akaenda miguu, karibu apigane na mke wake. Anaulizwa wapi gari? Gari nimepeana. Anaulizwa how? Gari nimeashiria. Sacrifice inauma, ina uchungu mwingi sana. Kama vile dada anasikia uchungu, hiyo hupati. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So sacrifice ni kitu ambacho inaumiza mtu. And God said, niitie wale wote waliyeweka agano na mimi kupitia dhabihu. Niitie wote waliyeweka agano na mimi kupitia dhabihu. Maana hao ndiye watoto wangu, hao ndiye ninawataka sana. Sio wale wanarukaruka tu na kuimba, twende nyuma, twende mbele, twende kando. Niitie wale walioweka agano na mimi kupitia dhabihu, nitawabariki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hakuna kitu kizuri kama dhabihu ya uchungu. Kuna wakati tunaishi na shida zinatufinyiria. Siku moja nilitembelea washirika, maana unajua sometimes hatuwezagi kuwatembelea, maana sasa pastor akianza kuwatembelea ataweza kweli? But siku moja nikaita mzee wa kanisa nikamwambia, nataka unipeleke pande moja tutembelee washirika hao, hata bila kuwaambia, nijue wengine kwao. Na akanizungusha. He was the home church leader wa area hiyo. So nikaenda, washirika wanafurahia. Mtoto ya miaka 5. Huyu mtoto amekaa kwa mlango pale kwa gate. Huyu mtoto anatusalimia vizuri. Alikuwa anaitwa Mase.
Nikashangaa, nikauliza mama, mama akatoka. Alisikia tukiongea pale kwa mlango. Hey, nikamsalimia. Mimi nikamwambia, mimi ninajua unaitwa Mama Masi, lakini sijawahi ona Masi. Kumbe Masi ni huyu. Akaniambia eh. Na nikamuuliza, mbona wakati wote unakuja kanisani, mbona inakataa? Wakati wote unakuja kanisani hukujagi na huyu mtoto? Akaniambia, unajua ni mzito na hajui kutembea, tangu asaliwe hajawahi tembea. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia alishelewa na hii sindano ya polio. Si mnajua? Na ni vizuri wazazi kupeleka watoto wadungwe hiyo sindano ama wameze hiyo ndawa, si dhambi. Maana inasaidia mtoto, immunity ya mtoto. Huyo mtoto hakupata hiyo ndawa ya polio, na kwa hivyo miguu yake ikakunjamana. Mtoto hangesimama, hangetembea. Ako na miaka mingapi? Miaka 5. Nikasikia uchungu mwingi ndani ya moyo wangu, nikasema hapana, lazima huyu mtoto atembee, lazima akuje kanisani na miguu yake. Praise the name of the Lord. So nikaambia mama, si nimekuwa nikiwafundisha juu ya kujifungurisha, juu ya kutoa dhabihu, ninataka ulete huyu mtoto siku ya Sunday. Kulikuwa Friday. Akaniambia unajua ni mzito sana. Nikamwambia ninajua, hata ninaona, lakini ninakwambia Sunday huyo mtoto umlete wapi? Kanisani. Nitamwambia kanisani, sikumwambia nyumbani. Nikamwambia mlete kanisani. And then they came. Wakakuja, amebeba mtoto. Akabeba mtoto. Wakakuja, nikawaita mbele, nikamwombea a simple prayer, nikamtilia mafuta, nikamwashiria. Nikamwambia hakuna kitu kimetendeka saa hii, but hata Sunday ijayo usiache huyu mtoto, tafadhali ninakuomba. Ninakuomba tafadhali, lete huyo mtoto Sunday. Mama akakuja na mtoto, ni mzito na wanatoka mbali, anamlete. Sikumuombea.